Welcome, welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Nakuletea vitu tamu tamu, vitu moto koto, vitu moto. Chungu sana, chungu sana. Kwa nini nasema ni chungu sana? Nasema ni chungu sana. Kwa sababu gani? Albanas Kamacha wanajuana pale mambo zao wanafanya. So nataka kuambia Director Jay akitaka kujua kama hao watu wanacheza game au kama hao watu wanaleta drama au kama hao watu wanataka kuleta hii kitu kipindi, afanye hivi, achunguze Albanas. Kumchunguza aje? Ajue usiku analala wapi, ajue mchana analala mchana, usiku analala wapi, au usiku Kamacha anaenda wapi. Kwa sababu gani? Pale kwa nyumba saa ingine anaweza kuwa hakuji, lakini Kamacha anamuendea. So kitu iko si anajua pale Kamacha anakaa, aende pale aweke zile kamera yake, aseti zile madrum zake, bila alifanyia Tracy. Tracy ikatoka ni Susan. Mtu mmoja ako na jina ngapi? Jina mbili. So hiyo ndio kitu ambayo angefaa akifanya ili ijulikane kama watu wanacheza game, kama watu wana pretend, kama watu ni uongo, kama watu wanafanya ujinga hapa. Kwa sababu gani? The body language ya Kamacha na how the Albanas talking ni kama wanajua chochote inaendelea, kama wanajuana kila kitu inaendelea. So kitu anaweza fanya au kitu anaweza tenda au kitu anaweza tekeleza ni hiyo tu, aweke kitu ambayo inaitwa nini? Track. Yaani our track, awachane na track ya polisi. Track ya polisi haitasaidia. Afanye track yake bila alifanyia Tracy na Susan akajua ni watu moja. Afanye track, aweke makamera kisiri ili ajue, kwa sababu anaweza kuwa Kamacha anamtembelea pale Albanas ako na mtoto, au Albanas ako tu kwa nyumba amerelax tu, kwa sababu tangu hii kitu ifanyike sijaona wakisema wanaenda kwa Albanas ajue kama yuko, na pia ujue nani si mjinga, anaitwa nani? Muhimu sana. Kamacha si mjinga, haweki Albanas kwa nyumba, lazima amtoe pale, ile watu wakikuja au ile watu wakisema wanataka kumtembelea kwa nyumba, asipate Albanas hapa ajulikane ni propaganda. Kwa sababu gani? Hii ni drama tu wanataka kucheza hapa. Na mother in law ameshamwambia, nimekuachia baba yake, nimekuachia kijana yangu, fanya nao vitu unafanya. Pesa zimeisha kwa hii family, tafuta familia ingine tena, hawaangushe hivyo. Si wewe ni gold digger, hao ni homebreaker. Enda utafute familia ingine, ufanye the same same technique unafanya. Sawa? Kwa sababu gani? Umefunga huyu kijana yangu kichwa yake, umemweka kwa chupa kama zile movie ya Nigeria au kama vitu ya Nigeria. So kitu inatendeka hapa, kitu ifanyike hapa. Director Jay akitaka kujua hii kitu ni ukweli au hii kitu ni uongo, first of all, I do this. First of all, afanyie our track yeye mwenyewe, awacheni polisi ili ajue ni hao watu wako pamoja au hawako pamoja. Kwa sababu gani? Watu ambao wanakuwa na wasiwasi ni watu wa mafans. Mafans ndio wanakasirika, lakini wenye issue hawana shughuli. Wenye issue mambo ni normal. Wenye issue wanakula, wanalala, wanasherehekea, wanaongea, everything wanafanya vile inatakikana wafanye kila siku. Wanaenda duty yao kama kawa na hakuna kitu yoyote wanaogopa wala hakuna kitu yoyote wanastuka nayo. So hiyo ndio kitu ilikuwa nataka kusema, afanywe track, Director Jay afanye track yake mwenyewe, afanye track yake mwenyewe ili ajue hawa watu wako the same page, hawa watu wako the same chapter, hawa watu wako the same league. Kwa sababu gani? Kulingana na mtazamo yangu na kulingana na mtazamo ya Mama Albanas, tuko the same. Mimi nilisema siku ya kwanza alikuja kulia hapo, nikatoa video nikasema this woman is pretending, is mnafiki. Hawa watu wakasema hii kitu iko serious, bala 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 bala. Hai, mimi nikamwambia mtu ambao mtoto wake amepotea hawezi kuja bila alikuja. Hawezi kuja kama amevaa hivyo kwa sababu nachangiwa. Ya pili tena kitu nimesema, sitaki report, hajawahi report mpaka leo.
So jana ndiye alikuwa anatishia mama Albanas, nitaripoti nyinyi, umejua pale bwanangu iko, mimi sijui. Ukamwambia kimbia, unangoja nini? Si ungeripoti jana, sasa hivi ungekuja na arrest letter, sisi tufungwe tuwekwe ndani kwa sababu tunajua pale mtoto wako iko. Na pia nikawaambia watu kwa video zangu hapo zingine, nikasema huyu Kamacha hapendi huyu mtoto 100%. Hakuna love, hakuna mtoto. Huyu mtoto alikuwa ngao, huyu mtoto alikuwa pocket, alikuwa bank ya kutoa pesa kwa Albanas. Kwa sababu gani? Wala kama unawacha mtoto wako unaenda safari ya kwenyu, mtoto ambao bado ni mdogo, hajafika hata mwaka 5, unaenda kwenyu kusherehekea, unakaa huko unarudi tena, unamwacha mtoto siku 3 unalala nje, halafu na unaambia unapenda mtoto wako. Mama gani ulisikia hivyo? Na ulisikia wapi? Na uliona wapi? Si tumesikia tu kuna Kamacha na tumeona kwa Kamacha. So huyu apendi mtoto wake, ni kupretend, ana pretend, ni kujifanya anajifanya. Ndio maana sasa tuko league moja na Mama G. Si tunasema hapa ni game inachezwa na game wamepanga vizuri sana ili kusawisha watu mambo ya DNA test, kusawisha watu mtoto si wao, kusawisha watu. Kwa sababu gani? Wewe mtoto umepata si wako, hata kama uko na gharama umetendelea kwa hizo, sungekidi na mama yake ndio akutolea hiyo pesa, sungefinya mama yake ndio akutolea hiyo pesa. So mtoto unapeleka wapi? Na si wako. Hata ukimdapu si wako, hata ukifanya si wako. Hakuna haki atatekeleza wala hakuna haki atakuja, kwa sababu hata ukilapa sitakuletea bado memory ya mama yake bila kutenda. Hata ukimchukua bado itakuletea memory mama yake alifanya. Si sasa ni ujinga anakuwa anafanya Albanas. Uchukue huyo mtoto. Ukiona mtoto sitakuwa naona Kamacha. Tafadhali enda uchukue wengine wao iko kwa nyumba ya mayatima, wako kwa orphan house huko. Mbona unachukua huyu? Na huyu bado itakuletea ile picha. Ule bado itakuletea ile madharau umetendelea na kaba nini? Kamacha. So kitu tunasema, kwa sababu niliwaambia hii kitu kama iko real, huyu mtoto amepotea. Ingekuwa DCI ndio sana na track. Ingekuwa kwa sababu gani? Huyu ni mtoto mdogo sana, innocent. Na mtu amemchukua anajulikana. Si huyu amepotea au kidnapiwa. Mtu anachukua anajulikana. Mtu anachukua anadai ni baba yake. Mtu amechukua anaona aibu. So anataka kuficha na mtoto. Halafu unakuja tuambia hapa, unakuja tupiga kelele hapa. Hapa hakuna kitu. Hapa ni wanakula time. Hapa wamekuja kukunywa uji. Hapa wamekuja kunywa juice. Hapa wamekuja kwa kati kiti. Ile wajionyeshe kwa kamera, ile wajionyeshe kwa YouTube, ile wapande from ile hizo vitu zote tokea ndio wamekuja kujionyeshana hapa, ambao kitu haisaidii wala ingizi kitu. Na mimi naambia Director Jay, waachane na hii family. Kitu tulikuwa tunataka kujua tumeshajua, kitu tunataka kufound tumesha found, tumeshajua ukweli iko wapi, tumeshajua uongo iko wapi, tulijua kitambo. Enda tafute couple zingine udili nayo, enda tafute watu wengine ufuatilie nao, enda tafute watu wengine unyoroshe. Huyu wachie nayo, hii family wachie nayo, kwa sababu wamechanganyikiwa, hawajui chochote wa kufanya. Kijana nyumba imevunjika, mama pia ndio nyumba inavunjika. So utasaidia gani uache gani? Au utasaidia zote? Kwa sababu mtu tulikuwa tunataka kusikia upande yake hatujawahi letewa tusikie, ilikuwa ni Mama John. Hii mambo ya drama ya Kamacha tumechoka nayo. Mpaka Mama G anauliza Director Jay, wewe hujachoka na hizi drama? Wewe hujachoka na hizi vituko? Wewe hujachoka na hizi fujo? Wewe hujachoka na hizo jinga mpaka leo? Yes, lazima ukuwe muulizwa. Mimi naona Director Jay anapenda hizi drama, anapenda hizi vituko ya Kamacha kwa sababu gani? Kama Mama Albanas amechoka nayo, kama Albanas hataki hizo, kama Albanas amegive up, amesema yeye hataki kusikia wala nini. Bora nimesasikia kijana wangu iko sawa na mtoto iko ni kitu gani? Kwa mambo zingine afuatilie. Kama ako na haja nani? Kama ako na haja kutafuta mtoto yake arudi, aende report, aendelee kutafuta mtoto yake. We Director Jay na Mama G osheni mkono. Kwa sababu gani? Vile walikutana nyinyi hujui, vile walikuwa naishi nyinyi hujui. So shughuli tulikuwa tunataka kujua tumeshajua. Mtu ambayo sasa ako kwa good term au mtu ambayo sasa yuko wazi afanye vitu ni Mama G. Mama G amue kama atarudiana na yeye au atamwacha. Mama G amue.
Kama atadivorce au kama atakaa hapo. Kwa sababu gani? Mpira iko kwa mkono yake na mpira tena ni ya penalty, chape pale nataka. Kama atachapa ndani au atachapa nje, ni yeye mwenyewe aamue. Kwa sababu gani? Hapa kitu yochote inatendeka, hapa kitu yote inafanyika, hakuna kitu yote na add up. Kama bado utasikiza Kamacha, kama bado utasikia Albanas, kama bado unasikia baba yao, hakuna kitu na add up. Hakuna kile wanatuongezea. Wanatuwezea tu button, wanatuwezea tu button zetu, wanatuwezea tu wakati yetu, wanatuwezea time zetu kuwasikiza. Kwa sababu gani? No adding up. Hata bila alikuwa anaongea na mother in law, inaonyesha ni mtu don't care, ni mtu anajua chochote anatenda, si mtu mtoto yake amepotea. Kwa sababu mtu mtoto yake amepotea na anapenda mtoto yake, anakuwa mnyonge, ananyenyekea ile kitu anatafuta apate. Wewe haunyenyekei, wewe hauko humble, wewe hauko respect, na unajifanya hujui mtoto wako pale iko. Je, inaingia akili? Je, inaingia akili? Unatupikia hapa mtoto innocent, mtoto innocent kitu gani? Innocent my dead body. Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Mtoto wa nyoka ni mtoto wa nyoka. Mtoto ya kamacha ni kamacha tu. Haina different. Akuwe mwanaume, akuwe mwanamke. Damu ni mzito kuliko maji. Atafuata mama yake. Si mama yake ndiye atamlea na hizo tabia zake mbaya au hizo tabia zake mzuri. Ya, mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa nguruwe ni nguruwe. Mtoto wa mwizi ni mwizi. So hapa hakuna kitu unaweza change. Hapa hakuna kitu unaweza change. Kwa sababu gani? Behavior zao inaonyesha Kamacha ni nani. Behavior zao inaonyesha Albanas ni nani. Kwa sababu gani? Mtu ambao anataka kitu, mtu ambao kitu yake imepotea, lazima ukae na wasiwasi, lazima ukae mnyenyekevu. Angalia mtu mwenyewe ambao anafunga, iseme wewe ni mfungaji, ng'ombe yako imepotea, mbuzi yako imepotea, unasikia ngaje? Uko na wasiwasi, ulali. Kesho asubuhi unaamka ukiuliza hii boma, hii boma, hii boma, hii boma. Wacha sasa ng'ombe, wacha mbuzi. Je, mtoto wako akipotea, je, utalala? Huyu mtoto wake amepotea, amelala, anaoga, anakula, anafanya biashara zake. Ameitwa watu wakuja waongee juu ya mtoto, ajui kama amepatikana hajapatikana. Bado anabishana, bado anasema hakuna shughuli anafanya, wacha amalize ndio akuje. Bado akikuja hapo, hako mpole, hako cool, anapiga kelele. Je, hii ni ukweli? Like the video, share the video, support the channel.